Ghazwatu Yarmouk, Sayyidina Khalid aliongoza jeshi la watu 9,000, 9,000 muqatil, lakini Rum kulikuwa na wanajeshi wanazidi 200,000. Utaweza kuona watu 200,000 wanapopambana na watu 9,000 ni kama mapambano ya tone la maji kwenye bahari, idadi haiwi sawa. Lakini kitu gani kilichowapa nguvu? Ni ile imani yao. Waislamu imani yao ikiwa nzuri, uwingi wa watu hauwashughulishi. Na ndiyo Qur'ani ilivyokuja ikatueleza, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na watu waliomuamini siku zote ni washindi kwa makafiri, wao hawashindwi hata wakiwa wadogo vipi. Ghazwatu Yarmouk ilipiganwa siku 7 mfululizo. Qamatil harbu ala mada 7 ayamin mutamantiqan biduni tawakuf. Wamepigana watu usiku na mchana bila kusimama kwa siku 7. Baadhi ya askari wa Kiislamu chini ya Khalid ibn al-Walid wakaanza kupata hofu. Siku 7 hizi tumeshapoteza baadhi ya watu wetu na makundi yao haya yanaongezeka, itakuwaje masiku yanayofuata? Itabidi tutume ujumbe kumpelekea Sayyidina Abi Bakari Madina ili atuongezee nguvu. Nursil ila Sayyidina Abi Bakari as-Siddiq bil Madinati al-Munawwara kai yazida lana adada min al-jaysh, atuongezee askari. Sayyidina Khalid ndiyo qaidul jaish, yeye ndiyo mkuu wa jeshi, ndiyo komando, ndo askari, ndiyo commander in chief. Akawaambia tawakafu wasbiru wa'lamu anna Allaha ma'a sabirin wa'lamu anna aljannata tahta suyufikum. Sikilizeni mabwana, nyinyi stahimilini, vumilieni na mjue pepo ya Allah iko chini ya panga zenu leo. Pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko pamoja na nyinyi lau kama mtasubiri. Nahnu qaumun la nuqatilu bi'adadin wala madadin lianna lana min alquwwati alma'nawiyya ma yukassiru sayfa aladuwi wa yarudduhu khasiran ala aqabihi wa hum khasirin. Si tuna nguvu yetu ya imani, hatupigani kwa wingi wa silaha wala kwa wingi wa watu, tunapigana kwa nguvu ya imani yetu. Tutafanyaje? Sayyidina Khalid akalipanga upya jeshi. Jeshi lile akawatoa wapiganaji 500, wakarudi ni kama wanarudi Madina. Amewaambia tokeni nje ya mji, halafu mkifika mbali kidogo anzeni kurudi, mnatimua vumbi na farasi, mnarudi vitani. Hawa jamaa hapa watajua kuna jeshi jipya limeongezwa, watafahamu hivyo. Lakini askari waliokuwa mstari wa mbele aliwatoa akawapeleka nyuma, na wale waliokuwa nyuma akawapeleka mbele, akabadilisha formation ya vita. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, alharbu khid'a, vita ni mbinu, vita ni tekniki. Kama huna mbinu katika vita utashindwa. Na hawa watu kina Khalid wana mbinu kubwa sana, kwa sababu mafundisho ya vita wameyapokea kutoka kwa mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anaitwa Nabiyul Malahim, Rasulul Malahimi, mtume wa vita, mtume mpambanaji. Mtume wetu Muhammad ni mtume wa vita, na utaiona hakika kwa muda wa miaka 10 aloishi Madina. Mtume kakaa Madina miaka 10 tu akafa. Miaka 13 aliishi Maka, ile kazi ya utume. Maka kulikuwa hakuna vita hata moja. Kwa miaka 13 hapa kupiganwa. Vita vimepiganwa Madina kuanzia mwaka wa pili Hijria, ndiyo vita ya kwanza ya Kiislamu na makafiri kupiganwa, inaitwa Ghazwatu Badri.
Mwezi 16 na mwezi 17 Ramadhani mwaka wa pili Hijiria. Kwa muda wa miaka 8 iliyofuata, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, wa nne mpaka mwaka wa 10 Mtume anakufa, amepigana vita 74. 74 Mtume kapigana vita. Vita 47 ni vita vidogodogo na kiwango cha kati, na vita 27 ni vita vya kufa watu wengi. Ukisoma vitabu katika kitabu Al-Maghazi utaziona vita ambazo Mtume kafanya sallallahu alayhi wasallam, na mpaka akaibuka mshindi, kwa sababu Mtume hakuwahi kuuliwa vitani. Mtume hakuuliwa vitani, wako sahaba zake wameuliwa vitani, yeye Mtume kabaki hai. Na walikuwa wanapigania nini? Mtume alikuwa anapigana pamoja na watu walionao, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya. Alikuwa anapigana ili Uislamu ushinde, utufikie sisi leo huku. Madhali Uislamu haukuuliwa, uliendelea na sisi tukaupata. Unalipata jawabu. Idha taamalta hadhihi alkalimat almubaraka almaimuna fahimta maana. Ukiona dini leo iko mpaka huku Magomeni, unajua kama Bwana Mtume alishinda. Lau asingeshinda tusingekuwa Waislamu sisi hapa leo. Unajua maneno yake katika vita vya Badri. Vita vya Badri, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwakusanya wanajeshi aliyokuwa nao kwenye hema lake, katika hema lake, na ambapo kulikuwa na hema la Mtume pale Badri, leo kumejengwa msikiti. Kuna msikiti mkubwa tu unaitwa Masjidul Arish, Al-Masjidul Arish. Hapo msikitini Arish, na hadi leo msikiti upo, wanakwenda Badri wanajua ninachosema. Basi pale ndo kulikuwa na hema la Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kile kikundi chake akakikusanya, akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma in huzimat hadhihi alfirqatu falan tu'bada fi ardhika abadan ba'da hadha alyawm. Mola, ikiwa hawa watu kikundi hichi kitapigwa, kitasambaratishwa, basi hutoabudiwa tena ardhini baada ya leo. Mwisho wa kuabudiwa itakuwa sasa. Kwa sababu gani? Ile kazi ya utume ulionipa, hawa ndo nimewapata, hawa ndo Waislamu waliopo. Kwa hiyo tukifa leo mimi na hawa, mtume mwingine haji, mimi ndo mtume wa mwisho. Kwa hiyo watakaokuja baada yangu wataelekezwa dini na nani? Ina maana tukifa leo sisi hapa ndiyo mwisho wa wewe kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akaomba dua, Allahumma munzil alkitab wa mujri as-sahab wa muqim al-hisab wa hazim al-ahzab unsurna ala a'daina ya karimu ya tawwab. Mwenyezi Mungu tunusuru na maadui. Kaomba dua pale Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Vita hivi vya Badri Mtume alishinda ushindi mkubwa sana. Waislamu waliuliwa 14 tu, 14 tu. Na ukifika pale Badri sasa, miezi michache iliyopita mimi nilikuweko Badri, nilikwenda Badri miezi michache iliyopita, sababu mwezi wa 7 nimerudi. Utayakuta majina kwenye bango yameandikwa ya hawa mashahidi wa vita vya Badri ambao ndo wanaitwa Ahlul Badri. Ushindi mkubwa sana, na ushindi ule wa Badri ndo ushindi uliotupa nguvu mpaka leo Waislamu tuna ushindi kama huu. Na kusudia nini? Sisi Waislamu nguvu yetu sio idadi ya watu, nguvu yetu sio idadi ya silaha, nguvu yetu sisi ni imani yetu. Kila tukiwa na imani nzuri sisi ni washindi, wala hakuna mtu atakayetushinda. Mola wetu ametuambia, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, msiregee, msihuzunike, nyinyi ndiyo washindi, lakini ushindi wenu ni kwa sharti, in kuntum mu'minin, ikiwa kama kweli mna imani. Leo kila tunapopata matatizo Waislamu, yale matatizo yawe maadia, hisia wa maanawia, na yakatuvunja nguvu tukadhalilika, hapo ni mahala pa kujua kama tumepungukiwa imani.
Imani kila ikipungua, sie tutarajie matatizo kutuijia, tena matatizo mengi tu. Lakini imani yetu ikipanda ikawa nzuri, tukamuamini Mola wetu kwa yakini, tukamuamini vizuri mtume wetu Muhammad, hakuna kafiri anayewaweza Waislamu hapa duniani hata mmoja.